Mtazamaji wetu, sasa tuvuke ngazi za kimataifa ambapo chaguzi ndogo zilizokamilika zimeibua ishara inayotia wasiwasi kwa Wakenya. Vituo vilikuwa wazi, wapiga kura wachache walijitokeza, na kilichoonekana wazi zaidi ni kutokuwepo kwa vijana. Kizazi kilichoongoza maandamano ya mwaka 2024 kimegeuka kimya kwenye maeneo ya kupiga kura. Je, demokrasia nchini itakuwaje ikiwa kizazi kinachopaswa kuunda mustakabali wake hakipo? Na zaidi, ukimya huu unasema nini kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Kunradhi mtazamaji wangu, nimekupeleka kimataifa, lakini tusalie papa hapa ambapo ni taarifa iliyoandaliwa na Ashley Atieno na kutiwa sauti na pacha wangu Lofty Matambo Mrima.
Mtazamo wa macho ulithibitishwa na matangazo ya wasimamizi wa kura kuwa idadi ya waliopiga kura haikufikia matarajio. Katika maeneo mbalimbali nchini, kizazi hiki kilichokuwa na matumaini makubwa mwaka 2024 kilichukua hatua kikidai mabadiliko kilikosekana kwa kiwango cha kushangaza. Hata hivyo, kwa wengi tatizo si tu kufika kituoni, bali ni imani iliyoporomoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Lakini hata wito wa wanasiasa haukuweza kuwavutia vijana. Wachambuzi wa siasa na vijana wanasema kimya hicho ni dalili ya kukosa imani na mifumo inayosuasua.
According to statistics, in 2022, a lot of young people were not able to vote or didn't even register. And with the fact that this, for you to participate in these elections, you were to be in the register for the 2022 by general elections for you to be eligible. So I'd say that's why a lot of young people were locked out.
Licha ya kukosekana kwenye vituo vya kupiga kura, vijana hawajapotea kwenye mijadala ya kitaifa. Mitandaoni wanapaza sauti, wanauliza maswali na mara kwa mara wanawashinikiza viongozi kuwajibika. Lakini nguvu hii ya kidijitali bado haijafika kwenye masanduku ya kura, na hilo linaibua wasiwasi mkubwa kwa mustakabali wa siasa.
For a long time, political parties have been using young people as tools for one, to be mobilizers when they're having rallies, as goons when they want to attack their opponents. So there is need for young people to be put at the center stage when it comes to decision making of these political parties.
Kwa jicho la kisiasa, hivi vilikuwa viti vitupu vinavyostahili kujazwa, lakini simulizi halisi ni ile ya kizazi kilichojiondoa, kizazi ambacho kiko kwenye mstari wa mbele kupigania mabadiliko. Nchi inapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, swali ibuka ni je, demokrasia inaweza kuishi bila ushiriki wa wale wanaotarajiwa kuiongoza nchi hapo kesho?
Asante sana mhariri Lofty. Mtazamaji, sasa tuvuke katika ngazi za kimataifa.